Unaishi diaspora, watu wa diaspora, kama unaishi diaspora, kitu ya kwanza ondoa uoga. Eh? Because wengine wewe ndio mmeweka mapesa kwa account. Eh? Pesa ina lose value na purchasing power each and every day. Juzi mafuta ilikuwa 150 shillings, 170 shillings. Saa hii tunaongea kuhusu shilingi 200. That means ile simiti tulikuwa tunabuy 720 2 months ago, saa hii simiti ni 800, 820, 820, 790, depending on the brand you're using. So uoga haitakusaidia. Uoga ya kutoanza project yako before ukuje Kenya, hiyo uoga haitakusaidia. It will in fact mess up with your purchasing power. So hiyo pesa yenye umeweka, mi naweza kwambia kwanza uilock for 2 weeks. Sijasema kwanza uitumie, hapana. Kwanza uilock for at least kwanza utufollow ndio upate insights kama hizi. By insights namaanisha information. Unajua kuna information yenye engineer ako nayo na ambayo engineer tu ndo anafaa akuwe nayo. Kuna information ya architect, architect yeye ndiye mambo kusema kwa hiyo pande, unaelewa? Kuna information ya plumber. Plumber mambo ya maji hakuna msee mwingine anaweza mshow. Electrician hawezi come kumshow shit. Okay? Kama ni electrician, wiring, CCTV systems, lighting systems, sockets, huyo ako perfect. Na electrical fences, huyo ako perfect kwa hizo vitu. Sasa wewe kama client, kama kila mtu anajua kenye anafaa fanye, what are you supposed to know as a client? Hiyo swali huwa najibu kwa hizi live sessions na pia zile video zenye nimekuwa nikitengeneza.